Haleluya. Naomba mkae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa kinachosema namna ya kukutana na majibu ya maombi yako. Jua namna ya kukutana na majibu ya maombi yako. Watu wengi huwa wanaomba lakini hawajui namna ya kufuatilia majibu ya kile walichokiomba. Hawajui namna ya kufuatilia majibu ya kile walichokiomba kutoka kwa Mungu. Wapendwa katika Bwana, unapotaka kujua au kufuatilia majibu ya kile ulichokiomba, ni lazima uweze kufanya yafuatayo. Moja, unapoota ndoto ifanyie kazi. Watu wengi wakiota ndoto wanaipuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota ndoto ifanyie kazi. Pale ambapo unaacha kuifanyia kazi, unakuta ndiko ambako majibu yako yalikuwepo. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango ule wa pili mstari wa 13 hadi ule wa 19. Injili ya Mathayo mlango wa pili mstari ule wa 13 hadi ule wa 19, neno la Mungu linasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumfuata mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumla wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Hapo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu wakaue watoto wote waume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliyohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa na kuwa hawako, kwa kuwa hawako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yusufu anapata ndoto kwamba ondoka, kimbilia Misri ili amuokoe mtoto ambaye ni Yesu. Sasa Yusufu angepuuzia ile ndoto, akasema mimi nimeshafika hapa, akaacha kuifanyia kazi, akaacha kuitendea kazi, akaacha kuifuatilia. Maana yake walivyouliwa wale watoto wote wa miaka miwili shuka chini, pamoja na mtoto wake angeuliwa. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akajibu maombi yetu kwa kutumia ndoto ambazo zinapita kwetu, lakini kwa kuwa wakati mwingine hatufuatilii hizo ndoto, majibu yale ambayo tungeyapokea yanapotelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye aliomba ulinzi kwa Mungu ili mtoto wake alindwe. Alichokifanya yeye, alimwomba Mungu ili Mungu aweze kumlinda mtoto, lakini Mungu anamtokea kwenye ndoto, anamwambia ondoka. Alipofuatilia ile ndoto alibaki na mafanikio. Kitabu cha Yeremia mlango wa 6. Kitabu cha Yeremia ule mlango wa 6. Yeremia mlango wa 6 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Yeremia mlango ule wa 6 mstari ule wa 13 hadi ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtakatifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Hili ni jambo la pili ambalo tunaweza tukalitumia kufuatilia majibu yetu. Watu wengi huwa hawajali mafundisho ambayo wanafundishwa. Unapojifunza mafundisho na kuyaacha hapo hapo, Huwezi kukutana na yale majibu ambayo Mungu anayajibu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Yeremia 6:13 hadi 16 anazungumza, anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtakatifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Yaani ni mtakatifu kwa kuwa analijua neno, anamjua Mungu, lakini bado anaacha yale ambayo ameyajifunza, anatenda mambo ya udanganyifu. Lakini anasema wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Alafu mstari wa 15 anasema, je, walitayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, ili hii wapi njia njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enendeni katika njia kuu ili mpate raha katika nafsi zenu. Lakini wale ambao hawakutaka kuliishi neno au mafundisho waliyosikia, wakasema hatuhitaji kuifuata njia hiyo. Na hapo ndipo ambako majibu ya maombi na kila kitu ambacho Mungu anakiachilia kinapotea. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza, tunapojifunza mafundisho, tunapojifunza neno la Mungu, basi tuishi sawasawa na kila ambacho tumekijifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hapo ndipo ambapo majibu yetu yanatokea. Lakini jambo lingine, watu wengi hawamkumbushi Mungu maombi yao waliomuomba. Watu wengi hawamkumbushi Mungu maombi yao yaliyomuomba. Ni wajibu wetu kumkumbusha Mungu. Ni wajibu wetu kumwambia Mungu, mbona hatujaona yale tuliyoyaomba. Kisoma kitabu cha Isaya ule mlango wa 43, Isaya mlango wa 43 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi. Isaya 43 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi: unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa Mungu mwenyewe anasema tumkumbushe yale ambayo tumemuomba, yale ambayo tunahitaji kutoka kwake. Tunapochukua hatua ya kumkumbusha, yeye mwenyewe anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako, utakutana na majibu yako, maana ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 118 mstari wa 5. Zaburi ya 118 mstari ule wa 5. Zaburi ya 118 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Kwa hiyo yeye anaendelea kumkumbusha Mungu katika shida yake. Amemwomba Mungu, anaendelea kumkumbusha, na anapoendelea kumkumbusha anasema Bwana akamsikia, Bwana akamweka panapo nafasi. Maana yake akamjibu maombi yake, akamweka panapo nafasi. Wapendwa katika Bwana, Mungu anajibu maombi yetu. Unachotakiwa kufanya ni kujua namna ya kufuatilia maombi yako ambayo umeyapeleka mbele za Mungu. Unapoyafuatilia kwa njia ya kutii na kuheshimu na kumuuliza Mungu, hii ndoto ina maana gani? Lakini pia unapofuatilia kwa kulisikia neno na mafundisho na kuyatafakari, unapofuatilia kwa kumkumbusha Mungu yale ambayo yeye umemuomba ukamkumbusha, pale ndipo ambapo unakutana na majibu yako ambayo ni haki yako kuyapata. Tusimame wapendwa.